Kitu kingine, mashosti zangu, mashabiki, kuna kaka mmoja ameniandikia inbox. Kanaambia, "Mama Lao, mimi na mke wangu sometimes tunaweza kufanya miezi 6 mke wangu anipi tendo la ndoa. Ananibania, anasema mimi ni mchafu, I don't know. Nimeshachoka, sijui nifanye nini." Sikia niwaambie baadhi ya kina mama ambao mnawanyima waume zenu tendo la ndoa. Ndoa ni tendo la ndoa. Haya mengine huduma nini anafatia, lakini tendo la ndoa ni lazima. Fanya vurugu zako zote, usimnyime mume wako tendo la ndoa. Na ukimnyima mume wako tendo la ndoa inamaanisha haumheshimu. Ulilazimishwa kuolewa. Na ndiye maana kila siku nawaambia mama Lao, olewa na ule ambaye unayempenda, sababu atakiwa maskini utaridhika. Olewa na ule ambaye unampenda, atakiwa tajiri, kwa situation yoyote uta appreciate sababu unampenda. Naamini mwanamke akimpenda mwanaume hawezi akamnyima tendo la ndoa. Mpaka unafika kumnyima mume wako tendo la ndoa, maanake umemchoka. Ndugu zangu, ndo kila siku nawaambia msilazimishi mapenzi. Don't force the marriage, don't force the love. You understand? Kama umemchoka mtu, mwache atafute naye anayempenda. Ukionacho sumu kwa mwenzie dawa. Kama huyo mwanaume mtaki, kuna wengine wanamtaka. Labda anakuheshimu, anakuokopa, ndiye maana hachukui au ina mwanamke mwingine, endeni unambania. Ndugu zangu, mwanaume rijali lazima mpate mke wake kwa kila muda, kila wakati, anytime, any day. You understand? Kama mnafanya kitu kama hicho, baadhi ya wanawake mnapata dhambi. Kumkomoa mwanaume sio kumnyima tendo la ndoa, ni ujinga na ni ushamba. I'm telling you. Mwanaume kama huyu akiwa utalaumu kweli? Akijiletea mke akaoa, utalaumu? Baadhi ya kina mama, mjiongeze. Ndoa sio game, ndugu zangu, kila siku nawaambia, ndoa sio shela, ndoa sio suti, ndoa sio kanzu, ndoa sio kilemba. Ndoa ni kujua thamani ya ndoa na kuheshimu ndoa yako. You supposed to respect your marriage and to respect your husband. Respect yourself, guys. Respect your family, care your family. Hmm? Kwa nini mko hivyo baadhi ya kina mama? Unamnyima mume wako miezi 6. Unataka